Kufuatia kutokuwepo kambini kwa mchezaji wa Simba mshambuliaji Kibu Denis, klabu ya Simba imeweza kutoa taarifa kwa umma juu ya swala hilo. Na kama ambavyo tunafahamu, timu ya Simba iko kule Ismailia nchini Misri, imeweka kambi kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya wa mwaka 2024 2025. Na Kibu Denis ni miongoni mwa wachezaji ambao hawapo kambini pamoja na Aishi Manula. Lakini sakata la Aishi Manula, klabu ya Simba imeshindwa kulitolea ufafanuzi, lakini zipo taarifa ambazo zinasema Simba na Manula wako kwenye mazungumzo na huenda wakaachana, yani Manula asiwe sehemu ya Simba. Kuhusiana na taarifa za Kibu Denis, ambapo Simba imetoa taarifa kwa umma, na kwanza katika taarifa ya awali iliyopita tuliyoichapisha hapa, meneja wa Kibu Denis alithibitisha kuwa Kibu Denis yuko barani Ulaya na hakutaja nchi ambayo yupo, lakini amesema yuko Ulaya huku timu ikiwa kambini ikijiandaa na msimu ujao. Lakini meneja habari na mawasiliano wa timu ya Simba Ahmed Ali, yeye alithibitisha wakati wa nyuma kuwa Kibu Denis yuko mkoani Kigoma na hajajiunga na timu kwa kuwa pasipoti yake imejaa, hivyo mpaka atakaposhughulikia pasipoti mpya itakayomruhusu kutoka nje ya Tanzania, hatimaye aende Ismailia Misri kwa ajili ya kujiunga na timu. Lakini Ahmed Ali alipopata taarifa ya kuwa Kibu Denis yuko Ulaya, alisema ya kwamba kama klabu hawana taarifa hizo kwa kuwa mchezaji alitakiwa kuwepo kambini, na mara kadhaa amekuwa akitoa sababu mbalimbali za kutokuwepo kambini, na sababu ya kwanza ni kwamba pasipoti yake imejaa, haruhusiwi kusafiri nje ya Tanzania. Sasa klabu ya Simba muda mfupi kutoka hii leo Julai 23 wametoa taarifa na wamesema kuwa klabu ya Simba ina utaarifu umma kuwa mchezaji wake Kibu Denis Prosper hajaripoti kambini kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa mwaka 2024-2025. Tunapenda kuutaarifu umma kuwa Simba tulimuongezea Kibu Denis mkataba wa miaka miwili hadi Juni 2026 na kumlipa stahiki zake zote za kimkataba. Hata hivyo, mchezaji huyo amekuwa akitoa sababu kadha wa kadha zinazomfanya kushindwa kuripoti kambini. Kutokana na utovu huu wa nidhamu, klabu itamchukulia hatua stahiki za kinidhamu na umma utapewa taarifa. Taarifa hii imetolewa na idara ya mawasiliano ya Simba Sports Club Julai 23 mwaka 2024. Lakini suala lingine lililojiri katika klabu ya Simba, inaelezwa kuwa goalkeeper Ayub Lakred ameripotiwa kupata majeraha ya msuli wa paja wakati akiwa anafanya mazoezi na klabu hiyo huko Ismailia, Misri. Hivyo anatarajiwa kuwa nje ya uwanja kwa takribani wiki 6. Kuumia kwa Ayub Lakred kunaifanya Simba isaliwe na magolikipa wawili ndani ya kambi huko Misri ambao ni Ali Salim na Hussein Abeli, huku uongozi wa klabu hiyo ukishindwa kutoa ufafanuzi kuhusu sababu za Aishi Manula kutokuwa kambini. Una maoni gani juu ya taarifa hizi? Usisite kuniandikia hapa chini, lakini kwa ambaye hujasubscribe channel hii kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali, unaweza ukasubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Asante sana kwa kufuatilia channel hii.